Baada ya maombi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa viongozi wa Yanga kuhusiana na kulimaliza sakata la Feisal, zimeanza kutembea video mbalimbali zikionyesha namna ambavyo jitihada za kumaliza mgogoro huu zikiendelea. Picha moja imemuonesha Rais wa Yanga akiwa eneo moja na Feisal Salum Abdallah pamoja na msimamizi wake. Lakini pia kuna video hapa inaonekana baada ya mambo kwenda vizuri. Sasa kuna taarifa zimekuwa zikiendelea kwamba Yanga option yao ambao wameiweka wazi, njia yao ni kuweza kusikiliza ofa ambazo zitatoka nje kutoka kwa Feisal, lakini wao tayari wakiwa na ofa mbili mezani. Ndio taarifa zilivyo mpaka hivi sasa, na ofa zikija mezani, na maana kutakuwa na mvutano wa kukubaliana ofa ipi itakuwa ni sahihi kwa mchezaji, kwa sababu kuna maslahi binafsi ya mchezaji na timu. Ndio maana mchezaji anakuwa na personal terms zake ambazo anazihitaji kwenye timu. Kuwezekana timu ikawa na fedha nyingi ya usajili kwa kukupa timu yako, lakini wewe mshahara, marupurupu yakawa madogo, na unaweza kugomea ofa hiyo. Na azungumze na Frank Mchaki kwa kauli ya rais, njia ipi itakuwa sahihi ya kuweza kumaliza? Ni Yanga kufanya biashara ya kumuuza? Je, ikitokea changamoto ya mteja au kukubali yaishe na kumwachia moja kwa moja, yani kumwachia huru. Huyu ni Frank Mchaki, katibu wa chama soka cha UFA cha Ubungo, lakini pia alikuwa ni katibu wa zamani ya KIFA na ni moja ya wataalam wa masuala ya kimikataba. Anasaidia sana watu wengi kufahamu mikataba. Kumbuka wako chini kwamba wanatengeneza wachezaji wengi sana.
Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni kama mama mlezi, na sakata la Fei Toto limekuwa ni gumzo kubwa sana hapa Tanzania na nje ya nchi, na Fei amejaribu sana kulia, kuomba katika njia zote zile. Na nikwambie kitu kimoja, ndugu mwandishi, kuna kitu kinaitwa fair play. Fair play kwenye kanuni za TFF ina kurasa zaidi ya 9, ina kurasa zaidi ya 9 kuzungumzia kitu wale fair play. Kwa hiyo mama amejaribu kuongea nini ili Fei Toto aweze kuondoa kitu kama fair play, kwa maana kwamba ni kijana mdogo na anakoelekea anasononeka na inaweza kumwathiri. Najua inawezekana kwamba Fei kwa kweli aidha kalifanya makosa kwa njia moja au nyingine, lakini yule mtoto akikunywa kwa mkono kukojolewa, basi usiukate mkono, mbembeleze mtoto wako. Kwa hiyo mimi nadhani mama ameona ni huruma kama mama, ameamua kumwomba TFF ile sakata waangalie upya kwa jicho jingine la tatu la huruma zaidi, waweze kumsaidia kijana Fei Toto aweze kuendelea na mambo yake ya football ambayo ndio ajira yake katika mpira.
Lakini hii inaweza kuwa rahisi vipi wakati mgogoro hapo unaonekana pia ni kunyimana haki ya kufanya biashara ya kumuuza, yani transfer right. Inaonekana pia Fei na anapambana nayo Yanga wasiipate, na kwa upande wa Yanga nao wanapambana waipate, japokuwa mwanzoni alikuwa analalamika kwamba timu yake ya Yanga haikuwa na njia nyingine zaidi ya kumbakiza, alikuwa wako tayari kuweza kuachana naye,
Yanga bado alikuwa anamhitaji Fei, ndio kweli wenyewe, lakini sasa kutokana na hali iliyotokea sasa, ambayo sasa kwa njia moja au nyingine imemjengea kitu kichwani mwake. Unajua kwenye binadamu tuna utofauti wa uelewa, na tuna binadamu tuna tofauti ya jambo lolote ambao ukishafanyiwa basi kuna kitu akijenga moyoni mwako na akilini mwako kwamba hiki sikitaki tena. Sasa mimi nadhani ni busara zaidi tumike, na kwa viongozi wa Dar es Salaam Young Africans watumie busara, waamue kumalizana vizuri na Fei Toto, yeye ameomba kuterminate mkataba, basi mkubalie akatafuta maisha mengine mbele ya safari. Nadhani hilo jambo la msingi na ambalo ndio mama kawaomba. Basi nadhani kama mama kaongea kama mzazi kabisa, akasema kwamba naomba mnifanyie kazi na nilitoa taarifa tena, kaomba sio Ikulu, nyumba ni kwake. Kwa hiyo nadhani ni jukumu la viongozi wa Young Africans kutumia busara kubwa zaidi na ombi la mama, wamwachie kijana Fei Toto, basi atimilize mkataba aende anapotaka, akarejee mpira wake. Nadhani ndio busara zaidi inatakiwa hapo.
au pia wanahofia anaweza kwenda kwa watani Simba.
Kwa watani Simba ni dhana, inaweza kama ni dhana ikawa kweli au sio kweli, lakini tukiachana mambo ya dhana, basi tumsaidie tu yule kijana. Ameamua kwenda ya Simba, kaamua kwenda Namungo, akaamua kwenda Barcelona, kwenda hata timu yoyote, hata akiamua Kwenda kitaoza yote ni mapenzi yake na matakwa yake. Nadhani hiyo tumwachie mwenyewe atakaamua kwamba maamuzi yake au mahaba yake yako wapi kwa kipindi hiki, lakini kikubwa zaidi ni kwamba tuheshimu tu, na najua mtu mzima hasa rais wa nchi ameomba jambo limalizike kwa njia ya busara zaidi. Nadhani jambo la kumsikiliza, nadhani basi Azam Africa atamsikiliza na TFF atamsikiliza Mheshimiwa Rais kulimaliza sakata la Fei Toto.
Hili sakata kama katibu wa soka linatoa picha gani, taswira gani kwa wachezaji wa Kitanzania kutokana na sakata zima kwa upande wa Feisal kusema alikuwa anauelewa lakini alisaini mkataba akiwa peke yake, lakini kwa upande wa Yanga wanasema wasichanganye mazungumzo kati ya rais binafsi na Feisal, lakini pia na maagizo ya taasisi, kwa maana inaonekana wachezaji wanafanya kazi kishikaji, lakini kwa upande wa wanaofanya nao kazi wanafanya katika sura zote mbili ambazo inawezekana zimemchanganya Feisal katika uamuzi wake, kwa sababu rais amezungumza wazi kwamba kiupande wa taasisi alikuwa anapaswa kurudi na kufuata masharti ambayo anampaswa aweze kufanya kazi kwa mujibu wa mkataba wake, lakini yeye binafsi alikuwa anapambana tu yeye kama binafsi kuhakikisha wanatafuta utatuzi.
Ya, mimi niseme kwamba azungumze sio kwamba ni issue ya mkataba, sijui alikuwa juu kwamba ile kwa vile, nadhani hiyo ni changamoto ambayo nadhani kwa kweli inakuta wachezaji wengi sana. Nazungumzia kwenye masuala ya kimkataba kwanza. Kuna wachezaji wengine ndio maana siku zote sasa hivi wanashauriwa kwamba wawe na viongozi au watu wanaosimamia wawe na uelewa wa kuhusu na kusoma mikataba na kuielewa. Sidhani, mimi nasema sidhani kama kweli ambaye anamsimamia Fei Toto hakujua mkataba wa Dar es Salaam Africa umeandikwa kivipi. Hiyo nadhani hapo kuna tatizo kidogo, na mimi sikubaliana na sana wala sipendi kuingia sana huko, isipokuwa tu niseme tu kwamba kikubwa zaidi Fei ameomba. Mara kwanza walikuwa wanabishana, mara pili nasikia kauli akaomba, akaandika barua ya kuomba, nafikiri bado kuomba ku breach contract, lakini nasikia bado kwa na Dar es Salaam Africa wakasimamia maamuzi ya kamati ya TFF. Sasa walichokifanya Dar es Salaam Africans, wao walikuwa wanazingatia yale maamuzi ya kamati ili kuondoa sintofahamu ya jambo lolote, kuonyesha kwamba hakuna upendeleo wa kulia wala kushoto. Sasa nilivyosikia sasa hivi ni maombi aidha Fei kwenye mkataba ulikuwa kulia au kushoto, ulikosewa ni kitu kingine, lakini kikubwa zaidi ambacho sasa hivi ambacho kinaangaliwa tu kwa jicho la tatu ni maombi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba wamwangalie vijana kama mzazi ili maisha yake yaweze kwenda mbele zaidi katika tasnia ya football. Ndio kikubwa zaidi ambacho kitakuwa kinaangaliwa. Mimi nadhani viongozi wa Chama cha Afrika ni waelewa sana. Nadhani Engineer Hersi najua ni engineer na ni kiongozi ambaye kwa kweli anajua anachokifanya. Nadhani lazima Afrika sasa atafikia hiyo kabla ya TFF au isije kaonekana TFF analazimisha. Najua sheria na kanuni ni vitu vya ambavyo tofauti. Najua sheria ikisema ni kulia ni kulia, ikisema kushoto ni kushoto. Kikubwa zaidi ni viongozi wa Chama Africans wasikie huruma ya labda wakiamua waterminate mkataba, kwa sababu Fei kashaona kwamba hawezi kucheza na Dar es Salaam Africans. Nadhani hiyo ndio kubwa zaidi. Ni kinachotakiwa.
Unaonaje sakata inavyokwenda? Tayari unaona kuna ufumbuzi, na vipi kwa Feisal akijiunga na Simba ama Azam FC kwa hapa nyumbani Tanzania? Ipi unahisi itakuwa ni pigo ama taarifa mbaya kwako kama mpenzi wa mshabiki wa Yanga, ama itakuwaje kama wewe ni mshabiki wa Simba? Utapokea vizuri? Utahisi utakuwa ni usajili bora kwao? Na kama mshabiki wa Azam pia unahisi itakuwaje baada ya Feisal kuweza kuondoka Yanga na hatimaye kutangazwa Azam FC? Usisahau ku like, kushare na kucomment hapo chini. Wakati mwema.